Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema, anatumia umakamu wake kujinufaisha. Nisema mimi na nikasema wakati huo nazungumza, Heche na wenzake hawakuwa wakizungumza lugha moja. Sasa juzi mmemsikia katibu mkuu wa Chadema baada ya kamati kuu ya chama chao kukutana Kigoma, ukaibuka mfukuto na hoja zile zile ambazo sisi tulizisema mwezi wa kwanza mwaka huu. Sasa katibu mkuu Chadema ambaye mimi namfahamu, katika taarifa yake ya juzi amekwepesha. Sasa mimi nimekuja hapa kuweka sawa taarifa. Mimi nimekuwa Chadema, naifahamu Chadema. Kamati kuu ya Chadema hawajaibua maswala ya ufisadi wa Heche kuhusu tone tone. Kamati kuu ya Chadema iliibua maswala ya ufisadi wa Heche kwenye michango ya wadau. Tangu mimi nikiwa Chadema tuna utaratibu, tunakusanya pesa kupitia ruzuku ya chama, ruzuku ya serikali, tunakusanya pesa kupitia kadi michango ya wanachama ya kawaida, na tunakusanya pesa kupitia wadau. Unaweza ukajitambulisha, mimi naitwa Mchange nachangia Chadema, au naitwa X, na yule mdau anaichangia Chadema kupitia njia yake anayoiamini. Kama ananiamini mimi, ataichangia Chadema kupitia mimi. By then anamwamini Mbowe, ataichangia Chadema kupitia Mbowe. Mbowe, Heche, Lissu, kwa kadri wanavyokusanya ile michango wanaifikisha kwenye chama. Ndio masharti ya chama. Tofauti na kufanya hivyo, huo ni ufisadi, huo ni wizi, huo ni ujambazi, huo ni kujipatia kipato kupitia njia isiyo halali. Ndio kamati kuu ya Chadema ilivyokuwa inamhoji Heche. Na ndio maana katika kamati kuu hiyo Heche akaambiwa wewe ni Mkristu tena Msabato. Kama mwezi wa kwanza mwaka 2025, naanza kutaja tuhuma zake alizopewa, haujapokea milioni 300 isaidie kampeni za Lissu kumshinda Mbowe, shika Biblia hii. Kakataa kushika Biblia. Kwa hiyo alichotuhumiwa Heche kwenye kamati kuu, moja ni kuchukua milioni 300 kwa baadhi ya vigogo wa CCM akaisaidia chama chake. Heche akachukua hela yote kaenda kufanyia mambo yake. Sasa taarifa kwamba alichokijibu Mnyika sio maswali aliyoulizwa Heche. Kamati kuu ya Chadema imemuhoji Heche kuhusu dola 200,000. Kama mjui, tunapozungumza saa hizi Chadema akaunti yao wana shilingi milioni 3 akaunti yao. Heche katoka South Africa na dola 200,000, kakusanya wana viongozi wake konodo zake wote mbuzi tu. Kakusanya twende wakaanza ziara. Heche anatoa hela mfukoni kama kalani. Asubuhi mafuta, Heche twende kwa Heche. Anatengeneza ukubwa kama ambavyo aliwahi kutengeneza Mbowe. Zama zimebadilika. Mtaka Mnyika atoke aseme kwa nini amechepusha maswali. Kwa nini hakusema maswali aliyoulizwa Heche? Kwa nini hajasema Heche amekula hela za watu? Geita pale kuna mfanyabiashara mmoja kawachangia milioni 20. Heche kala. Bunda kule kuna mfanyabiashara mwingine katoa milioni 60 mbele ya Mnyika, mbele ya Lema. Heche kala. Ni kutafuna hela, kutafuna hela, kutafuna hela. Alafu anatokea mtu mmoja anajiona anamtetea Heche, anatetea Chadema. Wakati tunazungumza watu Heche anatafuna hela, makao makuu ya chama chao wana mwaka mmoja na nusu wafanyakazi hawajalipwa mishahara hata posho. Tunapozungumza hivyo, mikoani kule kwenye kanda za mikoani wana mwaka mmoja na nusu hawajalipwa mishahara, hawajalipwa posho. Sasa watu hawa ambao wanaweza kuchukua hata pesa ya shetani ili watingishe ustawi wa nchi yetu, sisi hatuwezi kuwaacha. Tutashughulika na Heche,